Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo niko hapa ninalo jambo muhimu sana, nataka tutumie maarifa ya kila mmoja, haswa kwa wale wapenzi wa mijadala, ili tuweze kuona namna gani mambo yalivyokuwa yanakwenda na watu wanabaini nini baada ya minakasha hiyo kuwa inafanyika. Juzi nimefuatilia mjadala mmoja ambao umemhusisha Sheikh Kidawa pamoja na mtoto wa Bachu.
Huwezi kuthibitisha ya kwamba kusema aksamu tauhid tatu, uluhia, rububia, asma wa sifat, kusema hilo ni bid'a, huwezi mpaka utakufa. Nitamuuliza maswali hapa.
Utuambie imethibiti wapi takisibu hii kwa kupitia mafunzo ya Mtume, kwa sababu tauhidi ni jambo kubwa ambalo kalisimamia mwalimu mkuu, halitaki kuingiliwa. Hamna semaje jamani? Hii ndiyo tauhidi.
Moja katika mada maalum ambayo alikuwa ameisimamia ilikuwa ni migawanyo ya tauhidi. Hapa ndo kazi inapoanzia. La pili kwambieni tu kwamba kwa mwenye macho na akili salama tayari ataona jambo namna lilivyokuwa likienda na atapata majibu yaliyokuwa sahihi na mazuri kabisa. Ndugu zangu, tumetazama mjadala huu, tumeufuatilia kwa kina kabisa na tukabaini hoja kubwa iliyosimamiwa ni migawanyo ya tauhidi. Sheikh Kidawa akasema migawanyo ya tauhidi ni bid'atu dalala, kwa maana wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiyo migawanyo haikuwepo. Ilitakiwa sasa mtoto wa Bachu huyu aje aseme bwana, ilikuwepo, na kama ilikuwepo ushahidi ni aya au hadithi za wazi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani mwalimu mkuu mwenyewe kanaondoka, Mtume anamtuma Muadh bin Jabal, anamwambia innaka taati ala ila qaumi min ahli alkitabi fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, waite hao wamshuhudie kwamba Allah ni peke yake na mimi Muhammad ni mjumbe wake. Fa in faalu au in qabilu dhalika, ikiwa atakubali hayo basi wafundishe swala. Je, rububia kaisahau na uluhia?
Lakini sasa kitu cha ajabu na cha kushangaza, zikaingia porojo. Na mimi nikwambieni, haya sio bahati mbaya. Kumbukeni ulifanyika mnakasha katika ardhi ya Tanga, akapigwa vibaya mno, yani akapigwa vibaya mno. Baada ya pale akakaa chumbani kwake akajitangazia ushindi, kashinda. Hii ni sifa ya watu aina fulani, na hiyo sifa hiyo, baada ya maelezo yangu haya nitakwambia ni sifa ya mtu wa namna gani. Hapo utanielewa vizuri tu kwa kina. Lakini baada ya kumaliza munakasha wa katika ardhi ya Tanga na Saidina Sheikh Sabasi Ibn Kubra, akaja akaenda kufanya munakasha katika ardhi ya Mombasa na Saidina Sheikh Saidi. Pale sasa akafanywa vibaya mno, kafika mahala hata kiti chake kuinuka pale, yani ikawa kizito, manake bila mashaka na wasiwasi huenda haja ndogo ilimtoka pale pale kwa hoja alizopelekewa. Kila akijaribu kupatua anaona wapi, mwisho wa siku haja ndogo ikampita, kiti kwa kizito, kuinuka anashindwa, kusimama anashindwa, kwenda juu anashindwa, kukaa chini tena pale hapa kali pa moto kweli kweli. Haya ni matatizo ya huyu mtoto wa Bachu. Lakini sasa lipo jambo ambalo unaweza ukaona baada ya mnakasha huu kupigwa vibaya mno, yani kwa lugha nyepesi kufanywa vibaya sana na Sheikh Saidi katika ardhi ya Mombasa, kataka munakasha tena katika ardhi ya Zanzibar, na hapa ndo patamu sana. Baada ya kuwa tayari Sheikh Kidawa kafanya kazi nzuri mno kwa watu wenye akili timamu katika mada ya mgawanyo wa tauhidi, wameelewa jambo kwamba lilikuwa liko jeupe kabisa. Sasa mtoto wa Bachu anaulizwa swali, wapi Bwana Mtume Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam aligawanya tauhidi zikapatikana tauhidi tatu? Wapi, hadithi gani uweze kutuonesha? Mtoto wa Bachu yeye alianza kukimbia kimbia kama nyani.
Uambie watu tu kwamba hujathibitisha hoja hata moja inayosema Mtume kagawa tauhidi tatu.
Sawa? Hujaweza kuthibitisha, hujapitia mtume, hujapitia swahaba, hujapitia tabiina.
Sasa natumai tushapata jawabu kwamba hili swali halijibiki.
Maneno mengi, porojo nyingi. Kitu ambacho kawaida tunafahamu kwamba takiwa tu kusema bana, Mtume kasema sehemu fulani au kuna aya fulani imegawanya tauhidi hizi. Lakini sasa mimi nikwambieni tu sifa ya huyu mtoto wa Bachu huyu kuparamia watu ambao wana maarifa makubwa ni sifa ya mwana haramu. Ni sifa ya mwana haramu. Ukimuona mtu yoyote anaparamia watu wasiokuwa levo yake au watu wenye elimu kubwa, watu wenye nafasi kubwa, yeye akataka kuwa kila anaposhindwa aitangazia yeye ushindi, ni sifa ya mwana haramu. Kwa hivyo mkimuona huyu mtoto wa Bachu mambo porojo nyingi, ni mwana haramu tu, ni mwana haramu wa kawaida kabisa. Iwe kazaliwa ndani ya ndoa ni mwana haramu, iwe kazaliwa nje ya ndoa ni mwana haramu tu, kwa sababu sifa zilizonazo ni za mwana haramu. Sasa tutamuita nani? Mwana haramu tu. Sasa hili ni tatizo sana. Nikwambie ndugu zangu, mjadala umekwenda vizuri sana. Sheikh Kidawa kaeleza, lakini bahati mbaya huyu mwana haramu mtoto wa Bachu huyu anawafanya mawahabi wenzake ni wehu kuliko chochote. Anafanya mawahabi wenzake yani ni wapumbavu kuliko chochote. Yani anawadanganya mawahabi wenzie, ajidanganya yeye mwenyewe, yani mpaka anaona sasa ule uongo wake ajidanganya yeye mwenyewe na mawahabi wenzake unamkaa vizuri, anahisi kwamba ndio ukweli wenyewe. Tatizo linapoanzia ni hapo. Sasa mimi nikwambieni tu, huyu mwana haramu mtoto wa Bachu huyu hatakiwi aya. Kwa sababu gani hatakiwi aya? Aya anazisoma hazijui. Hatakiwi hadithi, hadithi anazisoma hazifahamu. Umpe hadithi ili iwe nini? Umlete aya ili iwe nini? Mtu wa namna hii, mwanaharamu huyu, mwanaharamu hawezi kuwa na ufahamu ulio sahihi siku hata moja, sababu Mwenyezi Mungu anaondoa nuru katika sehemu ya ufahamu. Kwa mwanaharamu anabaki kuwa katika matendo ya ajabu ajabu, ya ndiyo sifa ya mwanaharamu, kama unavyomuona huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu huyu. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nikwambieni, mjadala umekwenda vizuri. Sheikh Kidawa katoa elimu kubwa mno, elimu kubwa sana. Tena kwa bahati nzuri basi hawa mawahabi hawa wao ndio wanasema chochote ambacho hakikufanywa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hicho ni bid'a. Tunawauliza wao wapi walipata Mtume kagawanya tauhidi hii? Tena katika sehemu ya akida unaanza kuungaunga, unaungaunga. Mwana haramu wewe, acha kabisa mambo. Mambo ya akida ni mambo makubwa ambayo hayahitaji ujanja ujanja, na mambo yamekuja katika dalili ya wazi kabisa. Ndio maana hakuna sehemu yoyote inapoonyesha akida zikaanza kutafutwa kwamba tuunge hapa, tuunge na pale, tulete hivi ndio ije. Haipo hiyo. Ukimuona mtu ana staili za namna hii, mwanaharamu tu, iwe mwanaharamu anayesikika au anayeonekana, mwanaharamu tu wa kawaida. Ni swala ambalo liko katika hali za namna hii. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nikwambieni tu ni kwamba Sheikh Kidawa kaeleza mgawanyo tauhidi tatu haukuwepo zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia maswahaba hawakugawanya, tabi'i hawakugawanya, tabi tabi'ina hawakugawanya tauhidi. Tauhidi moja kugawanywa karne ya 7. Hatari sana hii. Alafu anaulizwa sasa, kaisha poromoshwa katika mada, anakwenda kujichimbia chumbani kwake, chumbani kule. Akishakuwa chumbani, wala haramu anatoa kichwa juu sasa ili aonekane. Hatari sana.
Nataka kutoa taarifa fupi baada ya mjadala tuliofanya juzi siku ya Jumapili. Ulikuwa ni mjadala mdogo kusema kweli, kwa sababu nauita mdogo kwa sababu ya kiwango cha kielimu alichokionyesha mjadili mwenza ambaye alikuwa ni Sheikh Kidawa. Mjadala ulikuwa unazungumzia kuhusiana na vigawanyo vya tauhidi, kusema tauhidi imegawanyika, tauhidi ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii. Kusema hivi aina hizi ni uzushi. Kwa nini? Wenzetu wakatoa hoja kwamba Mtume hajagawanya wala maswahaba hawajagawanya. Jawabu letu lilikuwa kwenye mjadala ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hajagawanya mambo mengi katika elimu.
Waliogawanya ni maulama.
Thibitisha hoja hata moja iliyosema Mtume kagawa tauhidi tatu.
Hoja yao tuliijibu hivyo.
Yaani kwenye munakasha huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu alishindwa hata kujua kama katika mwendesho au mwenendo wa mada ya migawanyo tauhidi, hata kubaini kwamba haya aliyoenda kuyasemea chumbani kwake aliyakosa. Kwa sababu gani? Sifa mwanaharamu unapokuwa katika hali za kutaka kuungaunga na kutengeneza mambo ya ajabu ajabu, Mwenyezi Mungu anakuondoa hata hiyo akili yenyewe. Kwa msione haya eti anainuka nataka mnakasha na Haji Upepo. Wewe mwanaharamu, wewe kabisa mtoto wa Bachu.
Kuna huyu kijana anaitwa Haji Upepo, ni kijana mwenzangu, tunalingana katika rika, nadhani umri, hata pengine katika viwango vya elimu, pengine tunalingana. Kwa hivyo huyu bwana amekuwa akiniparamia paramia sana, anafanya fanya radi mwenyewe, anasema anajibu anajibu anajibu, na akiniita nita mimi jahil sana, jahil, mjinga, mpumbavu wewe, maneno mengi anasema, mimi naambiwa. Sasa mimi nikasema mtu kama huyu dawa yake ni moja tu, dawa yake ni kukutana uso kwa uso, wala sikujibu kwenye mtandao mimi, ni uso kwa uso. Sasa ilikuwa muda tu haujafika, lakini sasa hivi muda ushafika. Dawa yake moja tu, uso kwa uso. Kaa pale, mimi nakaa pale, jenga hoja, mimi navunja hoja.
Yaani kaisha pulizwa na Sheikh Sabasi Al-Kubra, kapulizwa na Sheikh Saidi, lakini juzi tu Sheikh Kidawa kafanya kazi nzuri, na hayo yote mnaona matokeo haya. Wenzake walikula mburukenge, yeye kaenda kula kenge. Sasa huoni kama wenzake mkula mburu kenge, yeye anakula kenge. Maana yake sasa hata uwezo wa ufahamu tena ule ambao ulikuwa unaonesha, at least unaonesha kenge kaenda kufuta kabisa, shughuli imeisha. Hatukwambia kula kenge, unamjua kenge wewe ni mburu kenge, mtoto wa Bachu. Nakusikitikia sana wewe, sio kupewa aya wala hadithi. Hadithi unaisoma huielewi, aya unaisoma hauijui, tukupe ili iweje? Alafu mashehe wakiwa wanatoa povu kwa mtu mpuuzi kabisa wa mwisho mwisho kama wewe, wewe mtoto wa Bachu wewe. Alafu ameshakaa ndani katika chumba kake anasema, unajua pale pale eti pale kwenye ile tauhidi tatu unaipata istiqrai. Wewe mbona kwenye mdala pale ulishindwa kuisema? Alafu sasa hii istiqrai imegawanyika, ina taratibu zake, ina kanuni zake. Njoo sasa useme ilikuwa ni kanuni gani uliyoitumia kuipata hiyo? Kama kweli wewe kenge uliokula hajaenda kumaliza ile shughuli. Ase, ndugu zangu, mimi nikwambieni tu, huyu mtoto wa Bachu ni mwanaharamu tu wa kawaida. Lakini jambo lingine ni kwamba anajaribu kutumia nguvu kubwa kutaka kurudi mjini, wenyewe wanasema vijana tena, anataka kurudi mjini kwa kifua. Mji bwana ukishakuacha, kijiji kinakutaka, hata ufanyaje mzee, kijiji kikung'ang'ania, hata utake mjini utabaki huko huko porini, kwa sababu sifa ya mtu wa pori, pori pori atakaa porini, na ukitokeza muda mfupi sana mji unakwambia bwana, hapana, huku sio kwako, kwako ni porini. Ndicho kilichofanyika kwa huyu mtoto wa Bachu. Alikuja kwa kifua, watu wakamtazama tu, kumbe mji unamwambia njoo, muda sio mrefu utarudi kijijini. Basi kilichokifanya, kapulizwa sehemu ya kwanza, kapulizwa sehemu ya pili, Sheikh Kidawa kamaliza kazi kabisa. Sasa kama wote hawa huna ulipojipapatua, leo namtaka Sheikh Haji Upepo. Sheikh Haji Upepo hawezi kuwa na muda na wewe, mtu mpuuzi kupita kiasi, hawezi kuwa na muda na wewe, mtu wa namna hiyo. Mtu anayekula kenge bana, ufahamu mwenyewe sifuri, ha? Maarifa hakuna, afu unakaa na mtu kama Sheikh Haji Upepo anakaa anazungumza na wewe, aya huelewi, maneno unayasoma huyajui, hadithi huzifahamu, afu tunataka Shaji upepo wewe. Jaribu tufike mahala tujue, na sisi sasa hivi tutakaa, yani tusema bumper to bumper, watoto wa mjini wanasema bega kwa bega. Ukienda utopolo tunaamka na wewe. Hao mashehe zetu acha watulie. Na bahati nzuri wewe hata usumumizi kichwa, eti toe aya hadithi. Tunampa lali hizo aya, tunampa lali hizo hadithi. Ikiwa hadithi leo unazisoma lakini uzielewi, sasa hiyo hadithi tunampa nani? Maneno mepesi ambayo wewe kwako unayafahamu, na sio wewe na mawahabi wenzio ya namna hii. Basi mawahabi wote duniani wote, anayeonekana na anayetumia voice za Mwangwi wote, ukitumia hadithi ni bure, ukitumia aya ni bure, ukitumia maneno wanavyo ni bure. Nyie da yenu ni kuwapeni maneno ya hivi, kwa sababu vyote hivi hamvijui. Sasa tunampa ili iweje? Muone kama ni kituko hichi. Eti ulakaka Allahu Taala kwa wahuni wa kiwahabi hawa. Yaani mawahabi kwa 99% kama sio 100 ni wahuni tu waliovaa mavazi ya mashehe. Basi ni wahuni tu wa kawaida waliojifananisha na mavazi ya mashehe, lakini ukweli kabisa ni wahuni tu wa kawaida, wahuni tu. Kwa hiyo sisi bwana tupati kazi kubwa. Sheikh Kidawa, tunakushukuru sana shekhe wetu, umefanya kazi kubwa muhimu mno, na watu wenye akili salama wameelewa kazi uliyoifanya. Kwa hivyo hawa na haramu wa kiwahabi hawa wala hawatusumbui vichwa. Na sisi tunasema wazi, mashehe zetu fike mahala wahuni wahuni wa kiwahabi kama hawa tuachieni tu, kazi yote tunaiweza, kwa sababu hawa hawahitaji maarifa makubwa, hawahitaji elimu kubwa kuwajibu. Ukikaa tunacheka, tunasikiza, tunaona hata hili pia tunakulijua hili la akida, unataka kuungaunga, alafu unakaa istiqrai istiqrai, wewe mtoto wa Bachu yeye wenyewe sijui ulienda kuifumania wapi ndio ukazuka nayo. Inawezekana hata ulikutana nayo tu kwa bahati mbaya au ulipiga simu kaambia bwana kuna kitu kinaitwa fulani hivyo, sema dakika kurupuka nimeipata. Umeipata, unaweza ukafikiri umepata, kumbe umepatikana. Sasa wewe bahati mbaya umepatikana, watu hawakuachi, wanaruka na wewe. Kwa hivyo mimi niseme tu wazi kwamba Sheikh Kidawa amefanya kazi kubwa na watu wenye akili salama wameelewa, na maarifa makubwa uliyoyatoa tumestafidi sana sana sana. Lakini kwa yule ambaye kirusi cha Wahabi kimekwisha tafuna katika akili yake na ubongo wake na sehemu yake ya ufahamu, hawezi kujua maneno makubwa uliyoyasema. Ila watu wenye akili salama, watu wenye maarifa, watu wenye ufahamu salama, bwana tumestafidi. Sisi tuna cha kusema zaidi kukuombea kheri. Allah kulipe kheri nyingi, Allah kuzidishia, kupe umri mrefu, jamii iendelee kunufaika nawe. Saidina Sheikh Kidawa, Allah yajalie kila kheri, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu tunazo. Habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Kikatoliki.